Leo wacha tuangalie history ya katiba na kwa nini Ruto anachukia hii katiba sana. Hii katiba, it was brought to us in 2010 na Ruto alikuwa ameipinga kabisa. Baba na Kibaki wakazunguka nchi wakijaribu kuambia wananchi ni mzuri, ni mzuri. Ruto na yeye akazunguka kwa hii kanisa, akizunguka kwa makanisa akiwaambia na sijui anallow abortion ipingwe, ipingwe, because alikuwa anajua nguvu ya hii katiba. This is a very strong katiba, a very powerful one that ilileta nguvu kwa wananchi. Sisi ni sisi wenye nchi. Zamani presidency was alikuwaga mtu alikuwa na nguvu sana, angecommand atafute mtu afanye nini, alikuwa na nguvu mingi sana. He was an imperial president, lakini katiba ikasema nguvu yote ni kwa wananchi, that all sovereign power belongs to the people of Kenya, ni sisi. Secondly, katiba ikaleta kitu inaitwa presidency, and the presidency is derived from the people. Hata huyo Ruto amekalia hiyo kiti, it is power donated. Ikasemaga hizi nguvu zingine zote ni donated. So nguvu ya kwanza ni wananchi, hizo zingine ni kama venye unaenda kufanya donation kwa blood drive, una donate ama umedonate sweet, umedonate vitabu, umedonate nini. All other powers are donated power. Ile power iko na ni nguvu ni sisi wananchi. We are the ones who control venye tunataka kufikiria, venye tunataka kwenda, how our taxes are supposed to be used. And kuna watu watajaribu ku distort this constitution. Let us protect it. Na tujue nguvu yote ni wananchi. Na ikapeanaga ikasema direct power ni sisi. Na maandamano ni one of the direct powers which is enshrined under Article 37, that unaweza kasirika na tuseme hapana, nchi iendi vizuri, tunaweza andamana and we should not borrow permission from anyone, ask permission from anyone. Nguvu yote ni wananchi and let's protect this constitution. All sovereign power belongs to us. Sio mtu anafikiria venye anaweza run hapa kama nyumba yake, kama boma yake. Kama ni kurun vitu, ende run familia yako, si watu wananchi wa Kenya. Run it in accordance with the constitution. Viva.